Marehemu Nderitu Gachagua ambaye alikuwa ni gavana wa Nyeri leo hii amevamiwa na mbwa sita hadi kufariki. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2.5, Wilson Gachagua, inadaiwa alikuwa akicheza nyumbani kwa marehemu Gachagua kabla ya kuvamiwa na mbwa kutoka katika boma jirani.
Kwenye uwanja huu nyumbani kwake marehemu gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ndiko mtoto Wilson Gachagua aliyekuwa akicheza akiwa salama salmin alikutana na mauti yake. Mbwa watano wanaodaiwa kutoka kwa jirani walimshambulia mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2.5 na kumwacha taabani kabla ya kupoteza uhai wake alipofikishwa hospitalini.
They attacked him, dragged him all along. And I can just imagine Margaret herself running after them, and she was fighting with them here alone.
Kisa kilichoacha jamaa, marafiki na majirani vinywa wazi, hata juhudi za nyanyake marehemu kudhibiti mbwa hao zikiambulia patupu, walimshinda nguvu.
We have been able to identify the owner of the dogs, and as far as we are concerned as a government, we are going to give the total support that may be needed in this home.
Polisi ambao sasa wanaomba wamiliki wa mbwa kuwa waangalifu wameanzisha uchunguzi kwenye kisa hicho. Cecilia Wakesho, KTN Leo.